Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ni kipindi kigumu ambacho tunakipitia Watanzania, lakini pia familia ya Clouds Media Group. Taarifa hii ya msiba pia ndugu yetu Kibonde, kwa upande wako umeipokeaje? Kwa sababu tumeona pale kwenda kumsindikiza ndugu yetu Mr. Ruge Mutahaba, umekuwa naye karibu, mlisafiri kwa pamoja. Taarifa hii imekugusa kwa kiasi gani?
Sasa imeshtua. Imeshtua sana. Inawezekana hata siamini mpaka sasa, lakini ndio hivyo. Ni Mwenyezi Mungu amefanya maamuzi yake na kweli amemchukua, na ni kwa kweli ni pigo kubwa. Na kwa vile tu tumetoka kwenye msiba wa Boss Ruge, hii ni ile misiba ambayo hata ukisikia unacheka. Kwa sababu yani ni mikubwa, yani moyo unakuwa mzito sana. Kwa kweli na mimi nilikuwa naye mpaka dakika mwishoni, hata alipoanza kuugua nilijaribu kufanya nilivyofanya, kwa hiyo naelewa alichokuwa anapitia. Kwa kweli nimeshtuka, siwezi kudanganya.
Wakati hali yake imebadilika kidogo na akapelekwa hospitalini, tuliona pia uliweza kufika hospitalini na ukawa naye karibu. Pengine mlipata nafasi hata kuongea kidogo na mkaweza kuongea mambo mawili matatu.
Hapana, tukaongea vitu vingi sana. Tulikuwa tunajaribu tu kuweka sawa tu hali yake ya afya ambayo mpaka hata mwishoni naagana naye mimi ilikuwa tayari amesharudi yuko stable. Kwa hiyo ninapopata ripoti kwamba amefariki inakuwa tena mshtuko, kwa sababu kibinadamu nilikuwa naamini kabisa kwamba tumefika kwenye hatua nzuri.
Mnapitia kipindi kigumu sana Clouds Media Group. Tunaombea kwa Mungu awape nguvu, muendelee kushikamana. Tunaamini Mungu pia ana lake ambalo amelipanga kwenu. Kwa hiyo mzidi tu kushikamana, sisi pia tunawapa pole.
Amina, amina. Na nyinyi pia poleni sana. Ni wetu sote tena mwingine. Yes.
Asante sana.
Sana nyie. Asante.
Shukrani.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.